Habari yangu mimi iko poa sana, na kinachonitia hamasa ni kwamba tumekutana tena leo siku ya Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2016, ambapo wanafahamu pia na wewe uko vizuri kabisa baada ya purukushani za siku za mwisho wa wiki. Sasa karibu katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amesema kwamba iwapo maandamano na mikutano iliyopewa jina la Ukuta itafanyika Septemba mosi, kutakuwa na madhara kwa nchi kutokana tu na umuhimu wa siku hiyo, na kuwataka wananchi wapuuze maandamano hayo. Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa kwako na Asia Matona.
Siku zote penye ugomvi wa tembo zinazoumia ni nyasi, na katika hili la Ukuta ni dhahiri kuwa watakaoumia ni wananchi. Hivyo rai imekuwa ikitolewa mara kadhaa kuwataka wananchi kuacha kujihusisha na jambo hilo ambalo linakinzana na sheria za nchi. Kutokana na thamani ya amani iliyopo nchini, leo mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amevitaka vyama vya siasa kuheshimu agizo la polisi na kuacha uchochezi.
They should refrain from giving inflammatory statements. Yani vyama vya siasa vyenyewe viachane na kutoa kauli zinazochochea uvunjifu wa nini? Wa sheria.
Na huu ndio ushauri wa mwanasheria huyo mkuu kwa wananchi.
Tusije tukafikia hatua sisi wananchi tukaanza kudharau karibu kila kitu. Taasisi zote sasa ziwe chini. Mtu akizungumza anatukanwa, intimidation, people become so much intimidated. Sasa wanaogopa hata kuzungumza.
Kuhusu mazungumzo kufanyika, Masaju amesema haoni sababu za mazungumzo kutokana na katazo la polisi kuzingatia sababu za kiusalama.
Wana vyombo, yani wana idara mule ndani za kukusanya taarifa za uhalifu, za intelijensia. Sasa wewe unaenda kunegotiate naye, una taarifa zipi?
Kwa hatua ya sasa, amesema ni jukumu la viongozi wa dini kuiombea nchi amani na utulivu, ambapo umuhimu wa Septemba mosi kuwepo kwa tukio la kupatwa kwa jua kipete na maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Mwenyekiti wa bodi ya Parole Dr. Augustine Mrema yeye ameishauri serikali kuruhusu vijana walioathirika na dawa za kulevya kupatiwa mashamba wafanye shughuli za kilimo na usafi wa mazingira, tofauti na kuwakamata na kuwajaza jela. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Othman Mkwanda.
Mrema ameeleza kuwa waathiriwa wa dawa za kulevya wakipatiwa mashamba kwa ajili ya kufanya kilimo itapunguza mlundikano wa wafungwa gerezani, kuwawezesha waathirika kupata tiba ya methadone na kuongezea pato taifa. Tayari Mrema ameshaandika barua kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu wahanga wa dawa za kulevya na hali ya tiba zao hapa nchini.
Ukimpeleka mwathirika kule gerezani, gharama ya kumaintain ni mara 10 kama kuliko angekuwa uraiani huko. Kwa hiyo kupunguza gharama za serikali, kwani waathirika wa dawa za kulevya wanapokuwa jela wanahudumiwa na serikali kwa kila kitu. Tuwape kazi.
Cassian Nyandindi ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili na tiba kwa waathiriwa wa dawa za kulevya. Anabainisha kuwa kumekuwa na ongezeko la waathiriwa wa dawa za kulevya, jambo ambalo serikali inapaswa kulitizama.
Mwamko ni mkubwa kwa sababu wengi wanapoona wenzao wanabadilika, automatically na wao wanakuwa wanaamka na kupenda zaidi kuja. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa.
Pia napenda kushauri askari polisi, badala ya kuhangaika kuwakamata wahanga wenye kete moja, na kwa kuwa kuna hawana hela za kuhonga, ndio sababu nawaona wamejaa magerezani.
Aziza Ali ambaye ni mwathirika wa dawa za kulevya ambaye yupo kwenye matibabu ya tiba ya methadone anaeleza mtazamo wake.
Madawa yalinitesa sana, nilihangaika sana na madawa. Nimetoroka kwetu Ifakara kuja Dar, maisha ya kiuni, mara nikaja kuvuta bange, kuja kuvuta bange nikaja kuingia kwenye madawa.
Hakuna lisilowezekana, tukiamua tu kila kitu kinakaa katika mstari mzuri. Uongozi wa chama cha wananchi CUF imewachukulia hatua Za kinidhamu baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho waliohusika kuchochea vurugu zilizotokea katika mkutano mkuu maalum uliofanyika hivi karibuni. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho visiwani Zanzibar, naibu mkurugenzi wa uchaguzi na mipango Shaweji Mketo amesema azimio hilo limekuja baada tu ya kufanyika kikao cha kujadili kwa kina juu ya vurugu zilizojitokeza na kuharibu vitu mbalimbali. Ameeleza kuwa chama hicho kimetoa karipio kali kwa viongozi wawili na kuwasimamisha wanachama viongozi 11 hadi watakapopata fursa ya kujieleza mbele ya baraza hilo, pamoja na kumfukuza aliyekuwa kaimu katibu mtendaji wa jumuiya ya wazee wa CUF Shashu Lugeye.
Watanzania wanalipokea jambo hili kwa mikono miwili, na hasa wanachama wetu ambao wamefuatilia mkutano wa 21 wanasema sasa tunaonyesha kwamba ni kweli tunahitaji kwenda kuwakomboa Watanzania. Na naamini kwamba hii inaonyesha tukipata serikali, kama kuna mawaziri watakuwa ni mizigo, hakutokuwa na muda wa kuleana.
Aidha, baraza hilo limeamua kuwateua viongozi mbalimbali kukaimu baadhi ya nafasi zilizoachwa wazi.
Inaonekana chama cha migogoro. Unajua kama hutaki friction, maana yake hakutokuwa na hatua za kwenda mbele. Yaani ukisema kwamba basi watu wanatupanda vichwani, wanafanya wanachokitaka, alafu sisi tukaamua kunyosha mikono kwamba hewa la na iendelee kuwa hivyo, basi tutakuwa tumeshindwa kufanya siasa, tutalazimika kwenda kutafuta shughuli nyingine za kufanya.
Wakati watalii kutoka nchi mbalimbali wakiendelea kuingia nchini kuungana na Watanzania kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria la jua kupatwa kipete Septemba mosi, baadhi ya watu wameonyesha kutokufahamu. Hawana ufahamu wa kutosha kabisa juu ya vifaa vinavyopaswa kutumika kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Pascal Masai amezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa yake hii hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Zimesalia siku mbili kufika Septemba mosi, ambapo macho ya Watanzania wengi pamoja na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani yataelekezwa Lujewa na Wanging'ombe kushuhudia tukio kubwa la kihistoria la jua kupatwa kipete litakalotokea kwa muda wa masaa 4. Kuelekea katika tukio hilo, Clouds TV imezungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam ili kujua uelewa wao na namna ya kuangalia tukio hilo, huku wengi wao wakionyesha kutokuwa na uelewa wa kutosha.
Chombo cha kutizama hilo jua ni kutumia kama kitu lensi, ambaye lensi ile ya kuchomea chomea welding ile unaweza ukaweka pale ukatizama hivi ukaona bila tatizo lolote.
Mimi binafsi kwa sababu sina taaluma ya hilo jambo, mimi nitahofia kuangalia kwa kutumia chombo chochote. Kama nitashauriwa, nitasikia elimu, yani nitapata elimu ya kutumia chombo gani, basi nitatumia hicho chombo kama nitakuwa na uwezo wa kukipata. Lakini kama sikupata hicho chombo, nitajitahidi kujizuia kwa, yani nitaepuka kuliangalia.
Kutokana na hali hiyo, Clouds TV kamtafuta Dr. Nurari Jiwaji ambaye ni mhadhiri wa fizikia na mtaalamu wa astronomia kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania ili kuelezea vifaa sahihi vinavyopaswa kutumiwa.
Hii hatuiti miwani, tunaita chujio pekee, yani inaitwa kama kitu cha kuangalia jua. Chujio ya kuangalia jua inachuja mwanga kwa asilimia 99.999. Mwanga ule wa jua unaondolewa kiasi hicho, na hata mionzi ile nyingine ya ultraviolet nayo inaondolewa kiasi kikubwa, yani kiasi hicho.
Mbali na kutumia vifaa hivyo, zipo njia nyingine mbadala zitakazomwezesha Mtanzania kushuhudia tukio hilo kama anavyobainisha Dr. Jiwaji.
Mtu anaweza kutumia njia nyingi zingine, kwa mfano kama ukitoboa tundu katika karatasi ngumu kidogo, karatasi kubwa, ukitoboa, ukielekeza juani, mwanga utaupita kwenye mduara mtundu dogo, utatoa nakshi ya umbo la jua wakati umepatwa.
Bodi ya Utalii nchini TTB kwa kushirikiana na Clouds Media Group katika kutangaza utalii duniani na kuitangaza nchi kimataifa wataonyesha tukio hilo la kupatwa kwa jua kipete live, mchakato ambao utachukua masaa 4 kukamilika.
Mchakato utakayechukua masaa 4 kukamilika tarehe 1 mwezi wa 9. Basi tukae tayari kuweza kushuhudia tukio hilo. Kwa habari hiyo nitasoma maoni ya kwako ambayo utakuwa umeyatuma kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Msimu wa Fiesta mwaka 2016 umerindima kwa mara nyingine usiku wa jana huko mkoani Kagera katika wilaya ya Muleba, ambapo zaidi ya wanamuziki 15 walishambulia vilivyo jukwaa la Fiesta wilayani humo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Mkuu wa wilaya ya Muleba Richard Ruyango ndiye aliyefungua msimu wa Fiesta usiku wa jana katika uwanja wa Zimbihile, ambapo mbali na kusifia msimu huo aliwataka wakazi wa Muleba kudumisha amani.
Muleba pana amani, na ndio maana wote tuko hivi kwa leo. Na kwa kuwa pana amani, tuna imani kamati yangu ya ulinzi na usalama iko hapa, lakini ulinzi umeimarishwa kutosha. Jitahidini kucheza kwa raha zetu, tendeni haki, lindeni amani ya nchi hii. Nyinyi vijana, hakikisheni mnakaa kwa amani mpaka asubuhi, lakini mkumbuke kesho ni siku ya kazi pia.
Awali, kabla ya kumkaribisha mkuu huyo wa wilaya, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Ndugu Ruge Mutahaba alitakiwa na wanamuleba kusalimia wananchi kwa lugha ya Kihaya, ambapo ilimlazimu kukubali ombi hilo.
Na watu wa Biharamulo na wengine wote waliofika hapa kwa mwitikio wenu wa kuja hapa siku ya leo. Mwasiba mpya. Imetosha eh? Telenu. Haya.
Baada ya ufunguzi huo, wanamuziki wakaanza kulishambulia jukwaa, wakiwemo wanamuziki wawili wa kike Shilole na Nandi ambao walifanya vizuri katika usiku wa jana. Na baadaye mwanamuziki Baraka Da Prince akatoa mshangao kwa wanamuleba kwa kuimba wimbo Siwezi katika mfumo wa sebene. Mara baada ya msimu wa Fiesta kumalizika mkoani Kagera katika mji wa Muleba, mwisho wa wiki hii unatarajiwa kuingia katika mkoa wa Shinyanga.
Wako rawaitu. Haya bwana, kama ilivyo kawaida, Swaiba wako mwewe jicho lake siku zote leo halifungi. Sasa leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu sana.
Hivi wahusika mwewe waambie kwa kutumia lugha gani ili mwelewe? Yaani hapa wahusika wenyewe wameamua wawe chanzo cha uchafuzi huu wa mazingira. Licha ya kuwahi kuona baadhi ya wahusika wakijisaidia pembezoni mwa mito, maziwa na bahari, lakini hii ya leo ni kiboko. Hivi kweli wahusika mmefumba macho kabisa kama hamuoni vile? Au neno ustaarabu kwenu mnalisoma kinyume nyume? Leo mwewe amepaza mbawa zake kwa umbali mrefu zaidi na kutua mkoani Kagera, mkoa uliopambwa na kubarikiwa ziwa Victoria lenye kutoa samaki watamu, huku ziwa hilo likiwezesha wakazi kadhaa kujipatia maji safi na salama ya kunywa. La haula! Licha ya sifa hizo, hapa katika mwalo wa Male uliopo wilaya ya Bukoba vijijini, mwewe akionacho si ustaarabu kabisa. Yaani shimo la choo limejengwa kwenye ziwa Victoria. Wahusika, kwani hamuoni kuwa mnachafua hayo maji? Au mmelichukuliaje swala hili jamani? Au ndo mnataka kumuona mwewe mbaya eh? Nyie mliojenga hilo shimo la choo, tambueni hayo maji yanatumiwa na watu wengi pamoja na viumbe vingine waishio majini ambao wanaweza kupoteza maisha. Mwewe anawaomba wahusika, nendeni mkaliondoe lile karo mara moja. Na baada ya kukuonyesha yeye hana la ziada, anatumai mbawa zake hazijaruka bure. Wahusika, fanyeni kazi hapo na huyo.
Unaweza kujiuliza alikuwa anajenga, alikuwa katika mazingira gani, saa ngapi, na alikuwaje, na watu wengine walikuwa wanamuonaje, na kwa nini aliamua kufikiria hivyo. Hayo bwana ndio mambo ya mwewe. Punde tutakuwa mimi na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.